Witness, kuna nini mdogo wangu? Mbona upo kinyonge sana?
Dada, mimi nimekuja hapa nina shida. Shida yangu kubwa mimi, kaka anisikilizi. Mimi hapa, mimi na mwanaume wangu nampenda sana, na yeye kaka anamjua. Lakini sasa kaka mwenyewe anakataa yule mwanaume ninayempenda mimi anioe, anataka yule anayempenda yeye ndo anioe. Lakini yote hayo dada, wewe ndo umetaka. Huja hata kutusalimia tangu ulivyoondoka, hujarudi.
Ina maana Juma amekuletea mwanaume na amekufungisha ndoa bila mwenyewe kuridhia?
Sijakusikia. Hebu ongeza sauti kidogo.
Nakwambieje? Juma ameamua kukuozesha mwenyewe bila kuridhia.
Mimi nilikuwa naomba unisaidie tu, mimi yule mwanaume simtaki, na mwanaume wangu dada nampenda tena sana.
Kwa hiyo wewe huyo mwanaume wako unampenda na upo tayari kwenda kuanza naye maisha?
Sijakusikia. Hebu ongeza sauti kidogo.
Pole Witness, ila usijali. Kwa vile mimi dada yako nipo hai, basi nitahakikisha napambania haki zako.
Kama ndio hivyo dada, vizuri, nimependa tena nimefurahi sana. Alafu nilikuwa nakuomba kitu dada yangu. Wewe hapo ndo nataka usimamie ndoa yangu, yani iende vizuri, maana kaka yangu yule ana tamaa.
Naona ile umeshindwa kukaza mtoto wa kiume. Umekuja mpaka mtani kwangu utawala Matembo, utawala 45 45 45 kwa heshima. Tell me my friend.
Unajua wakati nakuja nilikuwa sijajua kama nitakukuta wewe hapa.
Sikia bubu, tusiongee ukiwa umesimama nkali, wewe sio mbunge wala wewe sio mheshimiwa. Hiyo midevu yako hiyo, hayo majani tu. Keti chini hapo tuongee kiume. Chapu mjomba. Naona umekuja mtani kwangu sasa nkali, nikupatie mapuli ya ndumu. Sema nini sasa hapo wenyewe nakupa mipaka kwenye kazi. Kazi zetu hazitaki tamaa. Yaani ukipata hela moja kwa moja yani kwa mtu mzima unazileta tunagawana. Yaani wewe unakuwa kama sadari tu wa mtaa. Unarusha rusha huko kona kona, ukipata vichenchi njoo chini hapa mezani tunagawana. Hapo nakupa mapuli ya teni sasa. Sitaki mapepe.
Unajua ndio maana wakati nakuja hapa sijategemea kama nitakukuta wewe. Kwa sababu hiko unachokiongea hapo mimi sijakifikiria kabisa yani ndugu yangu. Mimi nimekuja na mada nyingine kabisa.
Sasa wewe kilichokuleta hapa nini mtaani kwangu mjomba?
Sawa. Iko hivi. Kuna jamaa wangu mmoja hivi amemwona mtu hapa. Namaanisha amemwona mwanamke hapa.
Huyo sisteri huyo.
Sisteri huyo, moja kwa moja kwa sisteri huyo. Kwa sababu hakuna mwanamke mwingine anaishi mtaani kwangu zaidi ya sisteri. Na hakuna pisi kali yoyote inayomzidi sisteri wangu.
Ah. Kama ni dada yako basi vizuri. Sisi tumemuona, tunahitaji kuja kumletea barua hapa. Kwa sababu hatuhitaji kumchezea, tunataka tuje kumuoa hapa.
Oa, acha kuendelea kwanza. Mnakuja mnaoa au mnataka kumchukua sisteri ile kinyonge? Mchele upo, mpunga upo. Sasampa zipo.
Baada kwa hiyo huna unachothamini chochote kile zaidi ya hela yani.
Mjomba, ushaeleweka. Kwanza kabla ya yote nikuulize swali, manake wewe ninapokuona wewe, we nyanya kachumbari, hela hauna eh. Yaani wewe kitunguu swaumu tu. Sikia sasa mjomba wangu, we mjomba wako ana hela au hana? Manake sio inakuja ile michongo namna gani sisteri anakuja kukaa sehemu wa. Manake kuna mshamba mmoja Sogodo alikuwa anataka kumchukua sisteri, nikaona da sio kweli. Sogodo hawezi kumchukua sisteri wangu wakati hela hana. Oya, senye maisha magumu unaona hapa. Jumba bovu hili. Sema utawala nataka shiki ground kupitia sisteri. Huyo mwanao mpunga anao hana.
Sasa iko hivi, sisi tunakuja kumuoa dada yako hapa. Hatuji kununua bidhaa yoyote hapa ndugu yangu. Kwa swala la pesa tuachie sisi. Alafu nikwambie kitu kimoja sasa. Wewe achana na mimi kabisa. Lakini huyu anayekuja kuoa, aha, ndugu yangu, wewe mwenyewe utafurahi.
Baridi tusongee sana nkali. Mimi najua alokutuma wewe kama kweli ana hela, lazima akugee chochote kitu. Yaani lazima akugee chochote kitu. Twende kwenye mtihani wa kwanza ngeteni. Mimi sitaki hata mapepe mjomba wangu, sitaki tamaa. Nichape teni kwanza mjomba. Wewe unasema mjomba ana hela, lazima akupige hela. Ya kwanza hiyo.
Wewe umesema teni wewe.
Ah, nkali. Sikiliza sasa hizo tamaa unazoleta wewe hazipo. Hizo hela mimi najua sio zako mjomba. Hizo hela umepewa, umetumwa uje huku kufikisha ujumbe. Nigee teni basi. Leta babu, shamba ni. Sema nini sikia sasa. Hapo nyecho kibuku basi ngei.
Acha mambo yako bwana. Sikia. Nitakuja kuleta barua hapa. Angalizo. Chonde chonde ndugu yangu. Sio mimi nimeshatanguliza hela hapo hivi kwamba ni uhakika naleta barua afu akaja mtu mwingine ukapokea. Bwana we.
Oa. Tusongee sana mjomba, tufanye vitendo.
Sawa, acha mimi nikuache basi.
Ina maana ulikuwa unataka kuondoka, si ndio?
Hapana.
Yaani unataka kuondoka bila hata kuniaga. Na leo ndo nimeamini kwamba wewe hunipendi.
Hapana. Siwezi kukukimbia mimi. Kwa sababu haya yote unayoyaona, yani mimi hapa Nakupenda sana wewe. Na ili nikuonyeshe kwamba nakupenda, tayari hata hii nyumba mimi nimeshaiuza kwa ajili yako.
Unasemaje? Hebu jaribu kuongeza sauti ukiwa unaongea na mimi.
Yaani mimi nakupenda sana wewe. Na kwa kuwa kaka yako anataka pesa nyingi na mimi sina uwezo wa pesa, nimeona ni radhi niuze hii nyumba ili nikakulipie mahari.
Unasemaje? Sikusikia, alafu wewe shakuona. Sasa hivi umepata mwanamke mwingine unayependa zaidi yangu mimi. Maana haiwezekani. Unataka kuondoka, umebeba vilago vyako unaondoka, kwa nisingepita nisingekuona, si ndio?
Nisikize kitu moja nikwambie mpenzi wangu. Najua unafahamu fika kwamba wewe na mimi ni kitu kimoja. Na hata moyo wangu unakupenda sana wewe. Na kwa kuwa kaka yako yule kaka yako wewe yule alikuwa anahitaji pesa nyingi, na mimi sina uwezo wa pesa, biashara zangu mwenyewe unafahamu, nikaona ni heri niuze hii nyumba nipate pesa kwa ajili ya kwenda kumpa kaka yako ili niweze kukuoa wewe.
Alafu wewe mbona wanaume muongo sana wewe? Eh? Wewe mbona muongo muongo wewe kaka, umeuza nyumba saa ngapi?
Hii nyumba nina siku ya pili sasa nimeiuza. Na hapa nilipo nina pesa ziko kwenye simu yangu. Nataka tu nitoke hapa nimtafute wakala nikatoe hizi pesa ili nikamkabidhi kaka yako ili mimi niwe na amani katika maisha yangu.
Alafu nikwambie mara ngapi uko unaongea na mimi wewe unajikaza kwa hiyo sauti yako? Eh? Mimi sijakusikia, naona tu unaongea ongea vitu ambavyo havieleweki.
Moyo wangu hautamani kabisa kuwa mbali na wewe. Na hata macho yangu hayana mwanamke ninayemtazama kwa upendo na kunipendeza kama wewe. Hivyo basi, hizi pesa nilizozipata kwenye kuuza hii nyumba na kwenda kumpatia kaka yako ili nikumiliki wewe, nikuoe.
Ah, hapo ndo nimekuelewa kidogo. Alafu naomba nikushauri kama mpenzi wangu. Kakaangu mimi yule ni kibaka. Kakaangu anapenda hela, ni mwizi. Kwa hiyo hapa ninachokuomba, naomba twende pale tukakae. Mimi hapa nilipo nimetoka nyumbani, sitaki tena kurudi. Yaani hapa nilivyokuja ndio nimekuja mazima. Twende tukatafute nyumba tukae.
Sawa, nimekuelewa. Sasa uko serious tuondoke?
Unasemaje? Sijakusikia. Hebu jaribu kuongeza hiyo sauti yako.
Yaani nasema hivi, wewe umeridhia kwenye moyo wako tuondoke pamoja?
Mimi nakupenda. Nakupenda sana na nipo tayari tuondoke wote.
Okay, basi twende.
Ah, twende.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, mpende msipende wala sijali. Hey, nami naahidi yae, chaguo langu ni we, chaguo langu ni we.
Karibu. Sijui nikusaidie nini?
Asante Pastor. Samahani. Jana nilikuja kwako, nimekuta mlango umefungwa. Nilibisha sana hodi, lakini nikaona kimya. Samahani kwa mara nyingine. Mimi nina matatizo. Na matatizo yangu haya watu wamenielekeza kama unaweza kunisaidia, na ndio maana nimekuja kwako.
Okay. Umesema una matatizo.
Ndio.
Lakini nikiangalia sasa hivi ni muda wa kupumzika sasa.
Ni kweli Pastor, nimeshindwa kulala kutokana na matatizo yangu. Ni vyema ungenipa nafasi, then nitakwambia kila kitu. Yaani mimi naona mambo ya ajabu ajabu tu usiku na kuwa silali, naota mandoto ya ajabu ajabu. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia kulala kwa usiku wa leo. Kwa hiyo nahitaji maombi Pastor.
Okay. Kwa sababu maandiko yanasema, njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa, wenye kusumbuka na mizigo ya dhambi, mimi Bwana nitawapumzisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake Tuko hapa kumwakilisha yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya changamoto zetu na matatizo yetu. Kwa hiyo tupo katika muda unaofaa na muda usiofaa. Siwezi kukuacha uendelee kuteseka na hizo ndoto mbaya. Ingia tujikabidhi mikononi mwa Bwana.
Aya, asante.
Unaweza ukasimama ili tujikabidhishe mikononi mwa Mungu kwanza.
Sawa.
Ni wakati wa kwenda kujikabidhisha mikononi mwa Mungu, lakini kabla ya hapo, naomba nikupe neno moja la matumaini. Maandiko yanasema, yeye ndiyo ngome yangu na uzima wangu, nimwogope nani? Hakuna wa kumwogopa. Hata huyu ibilisi mwenyewe akilisikia jina la Yesu anatetemeka na falme zake zote zinaishiwa nguvu. Na kusihi uende kuamini kuwa hapa tunavyokwenda kufanya maombi, kuwa Mungu atajibu haja ya moyo wako, ataliondoa tatizo lako. Kwa hiyo weka imani thabiti na utapokea uponyaji. Haleluya. Fumba macho tuombe. Mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka. Ni muda na wasaa mwingine na kwenda kumkabidhi binti huyu mikononi mwako. Ribo sikama yake. Amekuja na changamoto zake akidai kuwa anasumbuliwa na ndoto mbaya, na ndoto ni ishara mbaya ya kishetani juu ya kuwawinda na kuwatafuta watumishi wako. Ribo sikaramo yeke. Sasa mimi ninakataa kwa uwezo ulionipa, ninakataa kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, nikisimama kukuwakilisha wewe Yesu Kristo mahali hapa na kwenda kumkabidhi huyu binti mikononi mwako. Ribo sikaraboika. Father in the heaven, I allow fire to penetrate this body. Jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na nguvu za giza, ninakwenda kinyume na nguvu za mapepo na nguvu mbaya za kishetani. Aya. Ribo ribo sikarabo sikaribo sikarabo yake. Sido kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Kristo kaingie ndani ya huyu binti na kufanya marekebisho na ukapenetrate ndani ya moyo wake, ndani ya mwili wake, na ukafanya operation kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa agano la kale, wewe ni Mungu wa agano jipya, ushindwe na jambo lolote. Moto! Haleluya. Uwe shetani ambaye unamsumbua huyu binti na kuamuru toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Shindwa. Ukamwachia huyu binti akawe huru katika vifungo vyote alivyofungwa na mwovu ibilisi shetani. Oh, yeah. Mungu wewe unaweza kufanya operation. Kama ulimfufua Lazaro kutoka kaburini, basi ushindwi kumponya huyu binti katika tatizo alilonalo. Asisumbuliwe na ndoto mbaya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita falme zako zikasimame naye mahali hapa leo kwa jina la Yesu Kristo. Shindwa pepo. Ribo ribo sikarabo yeke. Naona utukufu wako Bwana unashuka kutoka mbinguni. Uwepo wako Bwana unajidhihirisha mahali hapa. Shindwa shetani kwa jina la Yesu. Kama ni pepo la nyoka likaondoke. Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye mawio ya miguu yake, ninakemea kwa damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana ulikufa pale msalabani, kwa sababu kifo chako kinaashiria uzima. Basi ninakwenda kuamuru uzima ndani ya huyu binti. Ribo ribo sikaramo yeke rikakakaka.
Yesu Kristo. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Naona plani yangu sasa inaenda kukamilika. Kwa kile nilichokipanga kwa muda mrefu. Yaani leo naona namaliza kila kitu. Kuisha habari. Nakata mzizi wa fitina leo. Pastor Obero, nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu sana. Nilikuwa nakutafuta kaskazini, mashariki, magharibi, kusini pia. Lakini leo nimekupata, umeingia kwenye mtego wangu kiulaini kabisa. Nitafurahi sana endapo nikikupata. Nitafurahi sana endapo likikamilika hili. Kwa sababu wewe ni mwanaume ambaye nina hisia na wewe. Yaani kiufupi nakupenda sana Pastor Obero. Na imani nitafurahi sana nikiwa karibu na wewe. Hii plani yangu B sasa inaenda kukamilika. Pastor Obero. Pastor Obero. Samahani Pastor. Nimejikuta nashindwa kulala peke yangu. Kwa sababu zile ndoto bado zinajirudia kichwani mwangu. Kwa nilikuwa nahitaji tena maombi Pastor.
Lakini pia samahani na mimi kwa sababu Nimekupeleka chumbani kwangu bila ruhusa yako, ila ni kwa kuwa niliona umelala hapa muda mrefu, ndio maana nikaamua nikupeleke chumbani kwangu, kwa kuwa nisingeweza kuruhusu uende nyumbani ukiwa katika hali ile. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Haina shida Pasta, wewe usijali kwenye hiyo. Kuwa na amani tu.
Anyway, ukiwa na imani kila jambo linawezekana. Kwa hiyo wewe imani yako ielekezee kwa Mungu, hakuna kitu anashindwa yeye. Basi ngoja tuendelee kuomba ili hizo ndoto zisikusumbue tena.
Sawa Pasta, haina shida.
Thank you Jesus Christ. Thank you for the midnight and the second chance to pray for you. Kwa sababu kila wakati ni sahihi kwako, hakuna wakati ambao sio sahihi kwako. Mungu, wewe usiyeshindwa na jambo lolote, hujawahi kufeli, hujawahi kushindwa na jambo lolote. Hata manabii wako hawakuwahi kushindwa na jambo lolote. Na kwenda kuvunja na kuamuru hizo ndoto mbaya juu ya binti huyu zikashindwe kwa jina lako Yesu Kristo, zikatoweke kwa jina lako Yesu Kristo. Wewe ushindwe na jambo lolote, hujawahi kushindwa na kitu chochote hapa duniani, hata mbinguni pia. Bwana Yesu, wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye uzima wetu, wewe ndiye chumvi, wewe ndiye maji ya uzima, wewe ndiye mafuta ya roho. Kwa jina la Yesu Kristo ninakwenda kuamuru hizi ndoto mbaya zikashindwe na zikaliki kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni Mungu na haujawahi kushindwa na jambo lolote. Ndani ya jina lako Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wangu, amen.